Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kuna mzee wetu mmoja alitupa habari ya kweli kabisa, imemtokea yeye, yuko Tanga pale. Walikuja wale jamaa wenye kufichua uchawi, wanajiita lambalamba wale, na baadhi ya watu wameshafariki, wengine walikuwa ni viongozi, walikuwa bungeni huko siku za nyuma, walifanya kazi hizo, kwamba walikuwa wanadai wanakuja kufichua uchawi. Sasa wale jamaa walikuja Tanga pale. Mzee wetu mmoja hafidhahullah, yuko hai, mtu wa sunna wakati huo, alipambana nao vikali, akitumia maiki ya msikiti kuwatahadharisha Waislamu kwamba hawa ni washirikina, hawa ni wachawi, tujalie kweli wanafichua uchawi, lakini halu sihiri bisihiri haram, kuuagua uchawi kwa uchawi ni haram, ni uchawi. Basi yule lambalamba yule akawa anawaambia watu, huyu mzee huyu dawa yake inachemka, mwache apige kelele tu, kabla ya kuondoka mji huu mimi nitamgeuza mwanamke huyu na atakuja kuniomba. Yule mzee alipopata majawabu yale alfajiri, wakati jamaa wanakwenda kuzoza sasa na wafuasi wao, akawasha maiki tena, anamwambia bwana lambalamba, nimepata taarifa zako kwamba utanifanya binti mimi. Anasema hilo jambo nalisubiria kwa hamu sana, kwa sababu wakati mwingine nikimwangalia mke wangu kule nyumbani anavokarangiza, anavojipamba zile makeup, natamani na mimi niwe kijimama pale nyumbani, na mimi nikaange vitunguu. Kwa hiyo na kusubiri kwa hamu bwana mkubwa, kabla hujaondoka. Alimkwamisha sana yule bwana. Sasa wale washirikina waambia, bwana kazungumza yule mzee tena kule, anasema atafurahi ukimfanya binti akarangize vitunguu kama mke wake. Allah alitia nguvu na alimtia thabat yule mzee wetu hafidhahullah, kwenye kipindi ambacho watu wana hofu ya kumuogopa yule mushrik, na watu wamepotea. Jamaa watu waishu wale waongo wenyewe wanatoa watu wanaficha vitu usiku, ni kazi ile. Wajinga ndio waliwao. Wale mabwana waliukimbia ule mji, kwa sababu yule mzee alikuwa kama anawafungua watu masikio, anaambia hawezi kitu huyo muongo. Mwisho akasema yule mzee, sasa ikiwa huyo jamaa ni mganga kweli na anaweza, tukutane mimi na yeye katika uwanja wa mpira pale. Mzee amezungumza kwa kujiamini, mimi ninakuja na Qur'ani yangu msahafu, na yeye aje na matunguri yake na pembe zake, alafu tuone nani atakayeanguka akitoka povu. Mwambie niko tayari, mimi nitakuja na msahafu wangu tu, kitabu cha Allah. Mzee kasema tu hivyo, na yeye aje na tunguri zake. Aliposema challenge hii, watu wa mji wakaibeba ile challenge kwamba twende twende tumkomeshe. Lakini yule bwana anajua, akaingia hofu, hichi kizee kisije kikanigeuza nikaanguka mimi, eh? Ikawa ni sababu ya kuondoka katika mji ule. Sasa nimetoa mifano hii, mambo haya yamejiri hata katika miji na humu mwetu pia. Ilikuwa mashehe zetu wa zamani, Allah waghufirie kama walikuwa wanajua, wengi walikuwa wakitishana wakati mwingine kwa mambo ya sihir kwenye misikiti, watu wakigomania kibla, mtu anatishiwa kwa sihir kwamba thubutu usogee pale. Na kuna watu tunawajua katika mji huu waliwahi kutishiwa kwamba wakisogea kwenye membari ya Sheikh basi watadhurika. Kwa Sababu mashekhe walikuwa wakitishana kwa mambo ya uchawi na mambo ya kutumia majini, wakiwatisha baadhi ya vijana wa sunna huko zamani. Lakini Allah aliwathibitisha watu wa haki. Watu waliingia kwenye hizo membari, watu waliendelea kuzungumza na Allah aliwahifadhi. Hakuna lolote lilitokea. Hatusemi kwamba hakuna uchawi. Hiyo sio itikadi yetu. Lakini wachawi hawana uwezo wa kujitegemea. Allah ndiyo kila kitu. Na kama kuna madhara yatatupata sisi ni kwa idhini ya Allah. Na hatujafundishwa katika Uislamu sisi kuwaogopa wachawi na washirikina. Tumefundishwa kuishi kwa tahadhari ya kinga na adhkar na kujisomea Qur'an na adhiya mbalimbali katika minasaba mbalimbali. Allah anakuhifadhi wewe. Lakini tumeziacha hizi. Kuna dhikri za kuingia mjini. Umetoka kwako nje ya mji, unaingia kwenye mji, pana adhkar fi dukhuli abwabil madina. Kuna adhkar za kuingia mahala ambapo wewe ni mgeni, adhkaru naum, dhikri za kulala, adhkar wakati wa kushtuka usiku, umeamka usiku kabla ya kulala tena, kuna adhkar. Adhkari za kuamka asubuhi, adhkari za kuingia chooni na kuna kuoga au kwa ajili ya udhu, adhkari za kutoka chooni, adhkari za kutoka nyumbani, adhkari za kuvaa nguo, adhkari za kuvua. Zote hizi tumefunzwa na Uislamu kupitia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa sisi hatudumu na mambo haya. Kwa nini tusiwe na woga na kuwaogopa washirikina? Na wakati mwingine wakakuchezea, wakaja nyumbani kwako, wakaingia, wakakunyoa nywele, ukapigwa wei, kiamka asubuhi umenyolewa, kwa sababu hulali na adhkar. Unajitupa tu, kisha shiba ni kucheua, unajilaza. Kwa hiyo wachawi wanakuchezea watakavyo. Washayatini na mashaitani wanaingia kwa kutumia pembe za nyumba, hawatumii milango. Bali kuna mtu anakula hafanyi adhkar, hana bismillah, baada ya kula hana shukurani. Yaakulu mashayatin, mtu anakula na mashaitani.